Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ninaitwa Christian Akio ambaye ni mshirika wa kanisa hili baada ya Mungu kunitoa kule Ulonga na kuniamuru nije hapa.
Amen.
Nimpe na mama naye ajitambulishe kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Martha Christian Akio. Mungu awabariki.
Asante. Amen.
Mungu ametufanyia kitu kinachoitwa surprise katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ametufanyia hivyo kupitia madhabahu ya Vuka Yordani. Ninakumbuka siku moja mtumishi wa Mungu amefika kwetu kwa ghafla tu, wala hatukutarajia wala hatukujua, tulishtuka sana, maana tulisema ni kitu gani. Lakini pia hajaweza kutueleza kwamba amekuja kwa sababu gani. Amekaa amemshukuru Mungu, baada ya hapo ameondoka akatubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kilichotokea ni kwamba Mungu ametufanyia mambo makubwa sana katika mji wangu. Ametubadilishia nyumba tulikuwa tunaishi, nyumba ambayo ilikuwa ni muundo wa zamani, tulijenga nyumba hiyo mwaka 2007. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni out of fashion, ilikuwa haiko tena katika muundo wa kisasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba alipokuja baada ya muda mfupi, basi tukapata mawazo katika ufahamu wetu kwamba hii nyumba yetu tunatakiwa tuikarabati. Sasa vile tulivyotaka sisi kukarabati sivyo Mungu alivyotaka ifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tulikuwa tunapanga haya, Mungu akapanga yale ambayo alitaka. Amen. Sasa baada ya hapo Mungu ametusaidia, tumekuwa na nyumba nzuri. Watu ambao labda walikuwa wametutembelea tulipokuwa katika nyumba ile ya zamani, sasa hivi nyumba iko vizuri sana. Kwa hiyo
Hongera sana.
nyumba iko vizuri, na hata vijana wanakuja pale, wanaokuja kututembelea wanasema hii ni ikulu ndogo. Kwa hiyo na watu wanapokuja pale, hata watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanajua nyumba tuliokuwa tunaishi, kwa kweli wanamtukuza Mungu. Na sisi tunawaambia kwamba sifa ni za Mungu, maana ni yeye amefanya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ushuhuda wa pili ni jinsi Mungu ambavyo wakati mimi nimepata misiba ya ndugu zangu wawili kwa wiki moja. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha kushangaza, Baba Askofu alikuja na watumishi wazee wa kanisa, na baadaye alikuja mtumishi wa Mungu mchungaji lake, wakatufanyia maombi pale. Pale tulikuwa katika hali ngumu sana, watumishi wa Mungu. Yaani tulikuwa katika giza, tulikuwa katika uvuli wa bonde la mauti. Lakini Baba Askofu alipokuja na watumishi wa kanisa wakafanya maombi pale, kila kitu kikawa shwari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule uchungu ambao ulikuwepo ndani yetu, ndani ya familia mdogo wangu ambaye ni mdogo wangu wa kiume, ukautoka katikati yetu, katoka katikati ya watoto. Uchungu uliokuwepo katikati ya watoto wa mdogo wangu wa kike ukatoka kabisa, ile fadhaa, uoga na kila kitu kikawa kimeondoka na tukawa shwari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watoto wangu walikuwa wamefadhaika sana. Kuna binti yangu ambaye ni mshirika kanisa hili, ndiye ametutangulia, anaitwa Jackie. Alikuwa na wasiwasi sana, alikuwa na mashaka kwa sababu nasema itakuwaje baba amefiwa na ndugu wawili kwa wiki moja. Akawa anatuandikia message ya kutufariji, lakini tulipomwambia kwamba baba askofu amekuja na watumishi wa kanisa la Vuka Yordan, akasema basi inatosha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ile kufadhaika ilitoka, oga ulitoka, akaona kwamba tumekuwa salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ushuhuda wa tatu ambao ni wa mwisho ni jinsi Mungu alivyotutetelea katika mauti ya ghafla ambayo kuzimu ilikuwa imeandaa kwa ajili yangu na mke wangu. Lakini jina la Bwana libarikiwe. Tunaye baba ambaye ana mawasiliano na Mungu. Amen. Tunaye baba ambaye ana mawasiliano na Mungu, ambaye alitujulisha jambo hili kabla sisi hatujafahamu. Akatutumia ujumbe na akatujulisha, akatuelekeza namna ya kuishi ili hivyo hiyo roho ikija isiweze kutupata ama kutushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa kweli siku moja mama ameshambuliwa ghafla tu, yana akajisikia vibaya, akajisikia hali ya kufa, lakini Mungu alimtumia mtumishi wake, kwa sababu tulishapata taarifa kabla, Mungu akatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo roho ikawa imepita, haikupata nafasi tena.
Amen.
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 Na baadaye wakati wa usiku mama akajisikia kwamba hebu tumtumie mtumishi lake habari kwamba muombe. Mungu naye akamtumia mtumishi wake akampa neno katika Zaburi 91. Tuliposoma lile neno, mama akapokea uzima pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu kwa madhabahu ya Vuka Yordani, kwamba azidi kumuinua mtumishi wake, azidi kumbariki, azidi kumpa maisha marefu.
Amen. Amen.
Na sisi kwa uhakika, mimi na mke wangu, na kwa sababu pia kuna ahadi ya Mungu katika kumtumikia katika kujenga hekalu, kwamba atatubariki na uzao wa tumbo letu na kutupa miaka mitimilifu. Nitamwomba Mungu huyo kwamba nitafuatana na madhabahu ya Vuka Yordani maisha yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Na kwamba tutamwomba huyu Mungu ambaye ametoa ahadi hiyo kwa wale ambao wanagusa kazi hii, kwamba atatubariki na uzao wa tumbo letu, awalete hata uzao wa tumbo letu katika madhabahu ya Vuka Yordani. Mungu awabariki sana kanisa.
Asante sana baba.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana.
Barikiwe baba, asante sana. Amen. Amen. Mama ana neno la kusema kwa kifupi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina ya zaidi, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ametuleta mahali salama.
Ndio.
Kama sio madhabahu hii, hakika leo nisingekuwepo. Yaani kunywa chai tu, baada ya kunywa chai sijui nikawa kama nimemeza mchanga, nikawa kama nimemeza mawe. Sasa sikojoi mpaka usiku nilipopewa hiyo Zaburi ya 91, nikashika neno moja kwamba maana atatuokoa na mtego wa muwindaji, wala hatutaogopa hofu ya usiku, na mishale ile irukao mchana. Nikaamini ya kwamba Mungu ameniokoa. Baada ya kushika tu hayo maneno, nikasikia kufunguliwa, nikaanza kukojoa vizuri, nikapona saa ile ile.
Asante sana mama.
Kwa hiyo wapendwa ambao Mungu amewaleta katika madhabahu hii, msikengeuke, simameni, aminini ya kwamba Mungu amewaleta mahali sahihi. Hata mkikutana na mishale inayorushwa huko mchana, hofu ya usiku haitawapata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Nina mengi ya kushuhudia kwa ajili ya madhabahu hii, lakini muda hauruhusu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Barikiwe sana mama. Asanteni sana. Wapeni makofi wanaporudi tafadhali.